Tunafahamu kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, Mheshimiwa Donald Trump ameweza kuzungumza na kudai kwamba Rais Putin anatakiwa aweze kumaliza vita ambavyo vinaendelea kati ya Ukraine na Russia. Na ni muhimu sana kujua kwamba Rais Donald Trump ni rais ambaye anaweza akaifanya dunia kuwa sehemu salama, kwa sababu tunajua kwamba nchi ya Marekani ni nchi ambayo ina uchumi mzuri na pia ni nchi ambayo dunia inaisikiliza yenyewe. Kwa hiyo Rais Donald Trump ameweza kuzungumza hii kauli kwa lengo kubwa la nchi ya Ukraine na Urusi ziweze kuacha vita na waendelee kuishi kwa amani, na tunajua kwamba wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Ukraine pamoja na wanajeshi wa North Korea wengi wamekufa. Kwa hiyo kutokana hicho kitu tunafahamu kwamba Rais Putin hapendi kuona nchi zinapambana, yani zinagombana vita mara kwa mara, yeye hapendi, na ndio maana ukiangalia slogan yake ni kutaka amani katika nchi yoyote ile katika dunia nzima. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuzungumza hiyo kauli ya kudai kwamba Rais Putin anatakiwa aweze kusitisha au amalize mapema hivyo vita vyake baada ya Rais Donald Trump. Mimi namkubali sana kwa sababu ni mwamba ambaye ana upendo na wananchi, ana upendo na nchi yake, ana upendo na watu wote, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuzungumza ukweli. Mtu ambaye anapenda kuzungumza ukweli ni mtu ambaye huwa na upendo ndani ya nafsi yake, na ndio maana ukiangalia ameweza kuzungumza hiki kitu akimaanisha kwamba Urusi pamoja na Ukraine waweze kuacha ugomvi na wapatane na waendelee kuishi kwa amani kabisa, kwa sababu wanaokufa ni watu, sio maboti, ni watu wanaokufa. Roho ya mtu hairudi. Kwa hiyo hii ndio maana Rais Donald Trump ameweza kuzungumza na kutuma message kwa Rais Putin ili aweze kumaliza vita na waendelee kuwa na amani. Na tunajua kwamba awamu ya kwanza Rais Donald Trump aliweza kwenda North Korea na yani kupongezana na kuwasiliana na Kim Jong Un. Kwa hiyo tunajua kwamba Rais Donald Trump ana uwezo wa kuweza kukomesha vita vya Urusi pamoja na Ukraine kutokana na ule ushawishi ambao yuko nao, na ni mtu ambaye anakubaliwa sana na Putin. Kwa hiyo mojawapo ya marais ambao wana nguvu sana na pia anatoka katika nchi ambayo ni power. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana la kuweza kuona rais kama Donald Trump anaweza kuweza kumaliza migogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwa upande wako unaonaje kwa kile ambacho Donald Trump anakifanya kwa nyakati zake ambazo amekuwa rais kwa muda mfupi? Tumeona ametoa kuapishwa juzi kati, sasa hivi ameweza kuzungumza akionyesha kwamba anahitaji kuona dunia ikiwa sehemu salama, na tunajua katika sera zake ni mtu ambaye hana longolongo, ni mtu ambaye amenyooka na anapenda amani katika dunia yote, na kama kuna ugomvi basi atazungumza, na tumemsikia kuna kipindi amezungumzia Kongo kwa sababu ya vita. Tunaona kabisa kwamba Rais Donald Trump ni mtu ambaye anataka dunia iwe na sehemu ya amani kabisa. Kama unahitaji ushauri unaweza kutoa maoni yako, na pia usisahau unaweza kujifunza zaidi katika video hizi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe uweze kujifunza kiundani zaidi kupitia hizi video zetu. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.